Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mwaka 2019 serikali ya Tanzania chini ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli iliweka historia ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa meli kubwa ya abiria na mizigo katika ziwa Victoria. Takriban miaka 4 hivi sasa tangu kuwekwa kwa jiwe la msingi wa ujenzi wa meli hiyo, kesho Februari 12 mwaka 2023, historia nyingine inaenda kuandikwa na serikali ya Tanzania chini ya rais ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo zoezi la ushushwaji meli hiyo katika ziwa Victoria inaenda kufanyika ikiwa ni hatua ya pili kubwa ya ujenzi wa meli. Hii ni M24 Online Media, tuungane na mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima na mkurugenzi wa kampuni huduma za meli nchini Tanzania Eric Hamisi wakifafanua zoezi hilo litakavyofanyika na ubora wa meli ya MV Mwanza. Hapa kazi tu.
Key laying ya MV Mwanza hapa kazi tu ilifanywa na Mheshimiwa Rais Magufuli mwaka 2000 nadhani na 18 ilikuwa 19, lakini najua 19, lakini najua kwamba tulishiriki wakuu wa mikoa wote wa kanda nzima ya Ziwa, na ilikuwa ni shughuli kubwa kwa mambo mengi. Lakini moja ni kwamba kwenye masuala ya usafiri wa maji, inland maritime systems hizi, nadhani katika inland maritime systems za Afrika nzima, kwa maana maziwa yetu na mito yetu na nini, hatuna chombo kikubwa kama hiki ambacho kimejengwa ndani ya mito na maji ya bara la Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli kubwa, na kesho tunafikia stage ya launching. Tukio la kwanza lile la kuzindua kama mnavyojua ni lile ambalo tutafanya key laying, ambayo ni kuanza kujenga ile frame yake. Sasa imekamilika yote frame mpaka juu, ina ghorofa kama 4 hivi au 5 kwa wale ambao wamewahi kwenda pale. Ziko shughuli ambazo likishakamilika lile bodi lake na kuweka mashine na majenereta na vitu vyote vimo tayari, kuna vitu vingine vinamaliziwa kufanywa wakati yenyewe ikiwa inaelea ndani ya maji. Sasa ile kuitoa nchi kavu ambapo unaijenga kwenye dry dock na kuipeleka kwenye maji ni hatua ya pili kubwa kwenye maisha ya chombo chochote cha maji. Kwa chombo cha kwanza ni ule msumari wa kwanza unaopigwa kuashiria tunaanza kujenga ile frame. Hatua ya pili ni ile kuitumbukiza kwenye maji. Hatua ya tatu ni kuicommission, kwamba sasa inaanza kutoa huduma, kama ni meli ya mizigo, kama ni meli ya abiria, kama ni meli ya abiria na mizigo kama ya kwetu. Siku inaanza sasa, iko tayari kuanza kutoa huduma, ni commissioning. Sasa baina ya launching ambayo tunafanya kesho na commissioning ambayo tunatarajia kufanya miezi kama miwili baadaye, miwili mitatu baadaye. Yani leo huu mwezi wa pili tunafanya launching. Natarajia kwamba zile shughuli zingine za ndani ambazo zinakuja kukamilika zitakamilika kama baada ya miezi mitatu, na commissioning itakuwa tayari mwezi wa 6 Juni. Hiyo ni hatua ya pili, hatua ya tatu kubwa kwenye meli. Na hatua ya nne ni pale ambapo sasa unasema hii meli imekaa kwenye uhai wake miaka 25 30, haiwezi kuendelea kutoa huduma tena, na decommission. Ni hatua ya nne. Kwa hiyo kesho tunafika kwenye hatua ya pili, na tumependa tufanye press conference hii na nyinyi waandishi wa habari ili mtusaidie kuwaambia watu wa Mwanza na watu wa kanda ya Ziwa na watu majirani zetu na watu wa Tanzania nzima kwamba kesho tumefikia hatua hii kubwa sana sana ambayo moja, tunapaswa tutoe shukurani zote zimwendee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, kwa sababu kufikia pale peke yake ni hatua kubwa sana mno. Lakini ya pili, tuna lazima tupeleke salamu kwa rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake wa taifa hili na uongozi wake na usimamizi wa miradi ya kimkakati ya namna hii na hatua hii tuliyofikia Ambayo kusema kweli ni hatua kubwa sana sana sana. Hili jambo la launching ilikuwa awali limepangwa mwezi wa 9 mwaka jana, lakini kama mnakumbuka na wao wamekuwa na challenges kidogo, changamoto za mambo ya COVID haya na nini, kusafirisha watu, vifaa, kuingia, kutoka, lakini kila jambo jema likifika wakati wake linakuwa. Kwa hiyo kesho tarehe 12 Mei tunafanya hiyo launching, na kwa maana ya tunaomba Mwenyezi Mungu jambo liende salama, chombo kiingie ndani ya maji na kibaki kinaelea ndani ya maji kwa uhai wake wote.
Hii meli kama tunavyosema mara kwa mara ndiyo meli kubwa kuliko meli zote kwenye maziwa makuu, hata na mito iliyoko Afrika. Hatuna meli kubwa kama hii. Sasa kwa maziwa makuu yetu ya Tanganyika, Nyasa na Victoria, hii ni meli ya kwanza ambayo inaenda kuvunja rekodi kuwa meli kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea. Kwa hiyo kesho pale kitaingia chuma kwenye maji chenye takriban uzito wa tani 3500. Ndiyo itakuwa uzito wa meli itakapokamilika. Na hivyo vitu vingine vilivyobaki ndani vya kumalizia vinaweza visifike tani 500, zinaweza visifike. Kwa sababu uzito wa meli yote ni tani 3500. Kwa hiyo vilivyobaki vinaweza visifike tani 500. Kwa maana kwamba uzito mkubwa takriban tani 3000 utaingia kwenye maji, ambayo ni milestone kubwa sana. Ile meli itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 kama tunavyosema kila siku, na ina uwezo wa kubeba tani 400 za mizigo. Urefu wa ile meli, tutarudia tena, ni mita 92.6, na nyinyi mnafahamu uwanja wa mpira wa miguu una takriban mita 100. Kwa hiyo mita 92.6 ukiufikiria mpira wa uwanja wa miguu, amini uwanja wa mpira wa miguu ukaupunguza pale mita hizo 7.8.4, ndio utaelewa urefu wa hii meli. Lakini kimo chake ni hizo ghorofa 4 kwa lugha rahisi, na upana ni mita 17. Kwa hiyo ni meli kubwa sana, na itakuwa na madaraja mbalimbali. Kutakuwa na daraja la VVIP kubeba watu maarufu, alafu daraja ya VIP, daraja la uchumi, daraja la economy, lakini tutakuwa na daraja pia la executives. Kwa hiyo ni shukuru kwamba ni meli ambayo tunatarajia itakwenda Kampala, Port Bell Uganda, ndizo bandari kubwa za Uganda, Port Bell na Jinja, lakini pia itaweza kwenda Kisumu ambayo ndio bandari ya Kenya iliyopo kwenye ziwa Victoria. Tutaipeleka Musoma, hiyo meli pia itaenda Bukoba na Kemondo Bay. Ni meli ambayo itakuwa na spidi kubwa kuliko meli yoyote ambayo inatembea sasa hivi. Kuna boti ndio tunafahamu zina spidi kubwa, lakini hii ndio itakuwa meli yenye mwendo kasi mkubwa kuliko meli nyingine ambazo ziko kwenye maziwa makuu. Kwa hiyo kama Victoria inakwenda Bukoba sasa hivi kwa kutumia masaa 10, basi hii meli kwa uwezo wa injini zake itakwenda kwa masaa 6 tu. Lakini pia kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua kubwa sana ya ujenzi huu. Nilisema mara ya mwisho kwamba wakati serikali ya awamu ya 6 inaingia madarakani, hii meli ilikuwa imefikia asilimia 45 ya ujenzi. Lakini sasa hivi tunaishusha meli ikiwa imefikia asilimia 82. Kwa hiyo utaona kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya 6 katika kumalizia hii meli.
Aliyosema yameelezwa, lakini pia nimshukuru Managing Director wa MSCL kwa ufafanuzi wa kina ambao ameufanya hapa. Kwa ufupi sana, mimi naomba tu nirejee maelezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kesho ni siku kubwa sana. Ni siku ambayo itakuwa ya kihistoria. Meli kubwa katika ukanda huu wa maziwa makuu tangu nchi zote hizi zipate uhuru haijawahi kuwepo. Kesho ndio inaingizwa majini. Kwa hiyo tukio la kesho ni kubwa sana. Waandishi wa habari, hamasisheni wananchi waje washuhudie tukio hili ambalo ni kubwa kwa taifa, lakini kwa mkoa wa Mwanza ambako meli hii wananchi wa Mwanza mtakuwa mnaiona kila siku. Nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa uwekezaji mkubwa.